Karibu kuitazama AC Company TV, chaguo la wengi. Kidogo tu nikusanue kuwa unatupata kutokea DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira, lakini kwa leo hii tena vile vile tupo mjini Baraka tarafani Fizi kwa lengo moja tu la kuja kukusogezea mechi ambazo zinaendelea kwenye KAMU Cup Fizi 2021. Na kama unavyojua tu mechi zote hizo unazipata kwenye AC Company TV, na leo ni siku ya mechi kati ya Vijana pamoja na Orthographe. Hizo ni timu mbili ambazo zitakuja kuchuana leo kwenye uwanja wa Maendeleo hapa mjini Baraka. Kama unavyoona tayari watu wameshaanza kununua tiketi zao na kuingia ndani uwanjani kwa ajili ya kuja kushuhudia mechi ambazo zinaendelea humu ndani, na bodaboda ambao wana bodaboda zao tayari wamepaki hapa, kwa sababu hii hapa ni sehemu ya kupaki gari, bodaboda na mambo kama hayo. Ndio maana unaona hapa wamepaki hivyo. Na hizi hapa kama unavyoona hapa kuna marafiki wa Mtakatifu Chris Mangala, umoja kwa pamoja. Na ukiangalia huku wanaandika République Démocratique du Congo, Ministère des Sports et Loisirs, Tournoi KAMU Cup Fizi 2021. Alafu objectif kusaka vipaji vya watoto wa tarafa la Fizi. Hilo ni lengo kubwa la maandalizi ya KAMU Cup Fizi 2021, ni kusaka vipaji vya watoto wa Fizi. Hilo ndo lengo, kama ulikuwa hujajua lengo la kuwepo kwa KAMU Cup Fizi 2021 huku tarafani Fizi. Pia tu ukiona hii hapa ambayo ni ya Chris Mangala, ujue pia ni mmoja kati ya masapota ambao wanafanya KAMU Cup Fizi 2021 iendelee hapa tarafani Fizi. Na leo hii ni mechi kati ya Vijana pamoja na Orthographe. Tutakuja kushuhudia mechi mwanzo mwisho kupitia AC Company TV. Mimi ni Abdul Juma na nyuma kamera yupo KL. Asante, naendelea ku AC Company TV. Kama bado hujasubscribe, jaribu kusubscribe ili tuwe na wewe mwanzo mpaka mwisho. Asante.
Iyo RTAF Fizi FM.
Hata kamera na mimi. Sere.
Pole journaliste, unatubeba haraka vile utakamata nini?
Hata yule Petule naye alikuwa mlini ya kwenda.
Kwanza kwa dakika za mwanzo wa mechi, kwa dakika mbili za mwanzo wa mechi, timu ya Orthographe imebahatika kufunga bao lake la kwanza la kufungua mechi hii kati ya timu ya Orthographe pamoja na timu ya Vijana. Shangwe kwenye upande wa Orthographe, shangwe na vigelegele. Wamepata bao lao la kwanza ambalo linawawakilisha kwenye mechi hii kati ya Vijana na Orthographe. Timu ya Orthographe inawakilisha kwa bao moja huku timu ya Vijana ikiwa na bao 0.
Ndio machi zinapendaka vinaanza na kanivyo na kwako kana kesha mpaka kesho.
Pepe.
Ni boikale wa magari. Ndio maana. Afanyaji zoezi. Yeye ni magari tu kwa nani? Nani ule? Ule anakuwa gardien wa bien. Entraînement tu ndio namkosea. Piga bato. Très très lent. Atembeaji akimbia. Atamaliza machi bila hata kutoka jasho.
Jamais. Nini roho ya leta? Vijana ni roho ya leta. Na mtu bakafunga maki hakuna kutoka mteme. Mwe helicopter. Uje shar kukunde maneno ndio watu wapate.
Ule peti. Ona sasa Roma.
Ngwa isoko.
Napiga muungano. Hii ni klabu ya kijiji, ulozi wa kijiji. Kwenu manani, mfumo wa malinda kuchanganya. Kule kijiji kwa kijiji na wale balozi yake. Na waita usiku. Kama utakuwa kuganyia na watosha hiyo.
Banaenda cheza
Huyu ni manjano
Muko ba voisin. Attention.
On a vous appelez les repas, l'arbitre central pour
Hapana
3 minutes.
Wewe mkula nyama ya pori wewe pumbavu wewe.
Bwana, kama unisaidie na kama nipa 100,000 francs mtosho bwana. Unitosha kwanza na
Huyu anampigia magoti wende. Très bien. Très bien. Atete ingemtembeza huyu. Très bien, bakolo mboka. Entre bango tala. Très bien. Très bien.
Kimbilia pale, sote le premier. Très bien.
Zimeongezwa dakika 4 kwenye kipindi cha kwanza cha dakika 45 ili kwenda kwenye mapumziko. Lakini mpaka sasa hivi bado matokeo ni 1-0 kwa faida ya Orthographe ambao wanazidi kwenda kuwakilisha kwa wapinzani wao wa Vijana ambao wanaofunga bao 1-0 mpaka sasa hivi, na zimeongezwa dakika 4 ili kwenda kwenye mapumziko ya kipindi cha kwanza cha mechi.
Abana, oli mtokansu oli manjom na isake. Ona makansu mama mjom. Manjom bana kwa sasa. Sike wo ke do jom sike wo. Sike wale be ni o. Sike wale ba ke do jom ba wo yo.
Kwabo aller retour.
Tena kwanza mbele kwabo.
Hapa babaki na nguvu. Akose kwa juu
Samuel est fils africain de valeur.
Muda wa mapumziko tayari una timu baada ya dakika 45 za mwanzo kuisha, lakini matokeo ni bao 1-0 kwa faida ya Orthographe ambao bado wako sehemu ya kwanza kwenye mechi hii, ambao wameshinda timu ya Vijana bao 1-0. Sasa hizi ni muda wa mapumziko. Vile vile pia kama unavyoona uwanja ulivyofurika, watu wote hawa ambao wako ndani ya uwanja wamekuja kwa ajili tu ya kutizama mechi kati ya timu ya Orthographe pamoja na timu ya Vijana ambayo inaendelea kwenye uwanja huu wa Maendeleo hapa mjini Baraka tarafani Fizi. Na hii ni KAMU Cup Fizi 2021, ndio maana AC Company TV tuko hapa ili kukusogezea mechi zote ambazo zinaendelea kwenye uwanja huu wa Maendeleo hapa Baraka. Asante pia na usubiri kipindi cha pili ili uanze pia kukifuatilia na tujue nani ambaye atatoka mshindi kwenye mechi hii kati ya hizi timu mbili vigogo kutoka hapa mjini Baraka, Orthographe pamoja na Vijana. Baada ya dakika 15 za mapumziko kisha kumalizika kwa kipindi cha kwanza, basi tena mpira umeanza rasmi kati ya timu ya Orthographe pamoja na Vijana. Matokeo ni bao 1-0 kwa faida ya timu ya Orthographe. Hivyo basi tunatizama hiki kipindi cha pili ili tuone nani ambaye atatoka na ushindi kwa mechi hii kati ya Orthographe pamoja na Vijana. Kitu ambacho tu naweza nikakujuza wewe ambaye kama bado ndo unaanza kutizama mechi hii, mechi watu ambao wanavaa jezi ya rangi nyeupe ambayo ina rangi nyeusi pia, hao ndio watu wa Vijana, na watu ambao wanavaa jezi ya orange ambayo ina nyeusi, hao ndio watu wa Orthographe. Na matokeo ni 1-0 kwa faida ya Orthographe.
Huko naona gesi Flambeau Pete alichezaka
Ya huko ndio nini? Tere kwanza ndio na
kuingia tu Flambeau.
tere. Kwa taka asilie balo
Mbona vijana iko na bajere ya bien?
Sasa mimi nishakwambia kwa asili vitu ona ukicheza kwa masomo
Bajere ya bien. Wanakuwaka nguvu. Siku ute so Flambeau ndio ilikuwa na nguvu. Ushangale kisi Flambeau ile. Ile periode anapiga ile goli, eh? Babake akagonjwa akaenda hospitali. Anatunza akapiga tena akapiga wewe babake akili macho. Unastahili.
Sasa niachia
Ile joueur iko mstari na iko na reve mwenzake. Basi muulize kama mwenzako anapandaka avyo kila siku.
na ekipe nationale ataenda kama mwezi wa ngapi akaenda.
Ndio maana alikuwa akisema basi
Watamfilme iko kwako. Akatafuta dawa.
kama nakia cheza machi mbili. Alikuwa penda kia cheza machi ya Masanze. Machi ya Masanze sana sana ndio alikuwa penda kia cheza.
Eti tu ajikalifia ingie mu ekipe nationale.
Nani?
Angali mtoto huyu.
Na ni aje tu ndio ni.
Angali mtoto.
Linda ni nini? Ndio joueur wa territoire ya Fizi. Kusibatambe. Liza machi ya
Haiko ndio nasema anakia chezea nyumbani.
sinjo machi yabo ya kwanza après match yepe.
Alitokea wapi? Alitokea mtimu gani?
Si Mflambo ndio anatoka anaenda.
Yake.
Alianza Kalunja.
Kisha
Kisha akakia Mflambo. Alikuwa Mkalunja akakia Flambo ndio kamuuzisha.
yani vijana ndio mkabebana tu. Yani
Hakuna hata mjana
inaonekana vijana ndio alitoa makuta.
Sikiliza mzee.
Pale hata hawezi kutuambia kitu.
Sikiliza, huyu Linda après match alibabeba bote bajoueur na staff yote akabozea bote pombe bote.
Inaonekana Flambeau kutoa makuta.
Haiko ya bongo. Vijana na
Ndio pale kwa tunasema mwe bainje ndio mnarudisha kabumbu.
anacheza sentiment tu. Anacheza tu sentiment. Hii ni abata ile tu kumulipa sasa bacheze.
Ni habari.
Kila joueur atapata kwa mfano 20,000 20,000 ndio bakaipana. Unajua machi yako ya kwanza
Kwanza.
Ndio. Kuminegosio mpaka mwisho sio mpatie franga sasa mtu atende. Mimi sielewi. Tukatala hapa ndio hapa watu walikuwa. Inakuwa ni preparatif ya kwenda mbele. Ona yu hao wote ba
Mache 20,000 20,000.
C'est normal. Ile ni kwa jua basi ende kwa Bingwende. Basi ende kwa Bingwende. Bingwende beko bapata 50,000 50,000. Aka Kubali après avoir kuconseil. Ni droit. Ni droit ya
Nanga na manyuka defa na manyuka ina kwa nacheza gratuit. Kwa shida.
Sika kopesha mgulu. Kopesha sana. Basi fungula mpira wewe. Kama beko na championnat. Abatoka kama bana maliza.
Yangu nataka kwa ndio. Mpira pale.
Linda like. Tourne. Goma yote wende mtafute kulinda batu.
Wanaoa sana. Linda! Linda simamisha wa mambo wa vijana Linda.
Tunalipa franga ya kwenda kumuona mtelevizio.
Hiyo ni kweli.
Ni mwenzetu.
Yeye ni pro.
Yeye na ministre wa sport wanasalimiana, tena ministre national.
Hiyo ni kweli.
Wa pays étranger wanasalimiana.
Hiyo ni kweli. Na kesho sishangale wanamselection
National.
inafika
Angali mjunior anavala drapeau ya RDC.
Akishindwa anabakia na vinaishia pale pale.
Mbele bacheze match elimu national ya mpepo.
Hii ni makweli.
Mimi
Cheza ni kwao asili.
Nione sire Unaona mzee? Niko maika. Maika wanacheza pamoja na Malinga mdogo. Banenda kama Manyema, banenda mawapi, wote tu pamoja. Wote beko
Wanadamu ni kufanana bwana.
Mwenye naye anaelewa. Mtoto mwenzenu msimutape. Furahisha watoto. Huyu atakuja kwa mgongo.
Kama unavyomuona huyo ni mchezaji wa Kongo wa chini ya umri wa miaka 23. Huyo pia ni Linda, ni mmoja kati ya wachezaji wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, timu ya taifa ya Leopard. Lakini yuko hapa mjini Baraka kwa ajili ya kuja kuchezea timu ya vijana. Ni kitu ambacho kimewakonga moyo mashabiki wengi na kufurahiwa na jambo hilo. Lakini ameingia kwenye dakika za mwisho mwisho kwenye kipindi cha pili kwenye mechi hii kati ya Vijana pamoja na Orthographe.
Ni kule tu mbili yani. Ipite ikipe hii. International Linda Mundele. Wewe. Mtaniuia. Bolinda kwake koma Kinshasa. Anwale balaa. Piga watu hapa.
Kama unavyoona uwanja umefurika na watu wengi ambao wamekuja kushuhudia mechi kati ya Orthographe pamoja na Vijana. Mechi hii ambayo inaendelea hapa mjini Baraka tarafani Fizi kwenye uwanja wa Maendeleo, na matokeo mpaka sasa hivi ni bao 1-0 kwa faida ya timu ya Orthographe ambayo ipo nafasi ya kwanza, inayopeleka nafasi ya kwanza kwenye mechi hii dhidi ya timu pinzani Vijana. Na kama unavyoona ipo kwenye dakika za mwisho mwisho, dakika kama 80 na zaidi hivi za mechi hii. Yaani zinabaki zile dakika za kusikilizia, je, ushindi unakwenda wapi? Bao moja hili litabaki kuwa hilo moja hadi mwisho wa mechi, au ndo wanagomboa na kupachika bao la kufunga ushindi, au ndo inabaki haya ya matokeo, au wanaongezwa bao lingine zaidi. Hivyo endelea kushuhudia mechi hadi pale ambapo itafikia mwisho wa mechi hii kati ya Orthographe pamoja na Vijana. Na ujue hii ni KAMU Cup Fizi 2021 ambayo inaendelea huku mjini Baraka tarafani Fizi. Mechi hizi zimegawanyika kwa vipande viwili. Kuna ambazo zinaendelea huko Mboko kwenye sekta ya Tanganyika, na kuna hizi ambazo zinaendelea huku mjini Baraka kwenye sekta ya Mtambala. Hivyo ndivyo ambavyo KAMU Cup Fizi 2021 ilivyogawanywa, na mechi hii zidi kati ya Orthographe zidi ya FC Vijana inaendelea kupamba moto hapa kwenye uwanja wa Maendeleo, na uwanja umefurikwa na watu wengi kibao.
Okay, goli hiyo. Linda. Mzee Linda ndo alipiga. Haiko ndo angelipiga.
Ya utamuue huyo. Linda. Nangajera full stop hapo. Toka. Eh. Toka mimi. Eh. Ah. Eh, Linda. Ah, mpe huyo huyo hivyo. Kula Ramos. Kula naye nyama wampeleka wapi? Ule jama alikuwa Ramos na jini.
Ona, ona, mstari usimamia, simamia mstari. Simamia mstari sasa. Basi ni wewe.
Mechi imekwisha kwa bao 1-0 kwa faida ya timu ya Orthographe ambao wameshinda mechi hii dhidi yao wao na Vijana.
Wametoka na ubingwa kwa mechi hii ya siku ya leo ambayo inaendelea kwenye uwanja wa Maendeleo hapa mjini Baraka tarafani Fizi kwenye KAMU Cup Fizi 2021. Uwanja ulikuwa ukifurikwa na watu wengi kibao ambao walikuwa wakija kushuhudia mechi hii, mparangano mkubwa ambao uliendelea dhidi ya timu mbili pinzani, Orthographe pamoja na timu ya Vijana, lakini timu ya Vijana imeshindwa kujitetea na kufungwa kwa bao 1-0 ambayo ilifungwa kwa dakika za mwanzo mwanzo, dakika kama 2-5 za mwanzo tu. Hivi ndivyo ambavyo mechi ilivyokuwa. Najua kama ulianza kuitizama mechi hii kuanza mwanzo mpaka mwisho, uliona vile ambavyo mechi ilikuwa ngumu na kila pande walitafuta bao ili wasawazishi, lakini ndo haikuwezekana na matokeo yakawa kama hayo ambayo yametokea mwisho wa mechi hii. Lakini tupate nafasi ya kuongea na baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye mechi ili tujue kile ambacho wao wamekishuhudia kwenye mechi hii. Asante wetu to AC Company TV. Kama ulivyoambiwa kuwa bado utapata nafasi ya kuongea na wachezaji, hivyo basi imefika muda huo. Hujambo?
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Ndio, kwa jina naitwa Etolo.
Tunaona wewe ndiye nahodha wa timu hii, labda mechi hii kiupande wenu ilikuwaje?
Mechi ilikuwa mzuri sana kwa upande wetu kwa sababu tumekuja kwa ushindi.
Okay.
Ushindi wetu ulitoka tangu nyumbani.
Labda niulize kitu ambacho kidogo mashabiki walitegemea, kwa kuwa mlipiga bao lenu la kwanza tu kwenye dakika za mwanzo mwanzo kama 5 hivi, walitegemea mnaweza mkafikisha hata bao 4, lakini haikuwa hivyo. Nini ambacho kilikuwa tatizo msiongeze bao?
Tatizo ambalo limetuma tusiongeze bao,
Ndio.
ukiangalia vizuri wataka wetu hawakuwa tena na haja ya bao zaidi.
Okay.
Yaani sie tulikuwa tutafute tu goli moja, bengine baadaye.
Labda mpaka sasa hivi nyinyi mmeshapita kwenye hii hatua au mnaona bado ndio vile kuna utata fulani ambao inabidi kwanza uchunguzi sana?
Hakuna utata yoyote, tumepita kabisa kwa ushindi, tumepita.
Asante sana. Na mashabiki wenu wategemee, je, mtachukua ubingwa au inakuwa? Kwa sababu timu nyingi ambazo tumeshaongea nazo kila wamoja wanadai kuwa wao lazima kapu hii iende kwao. Sasa itakuwaje hapo?
Hapana, ni kawaida ya Orthographe kubeba ushindi. Mara nyingi tunakuwa nafika kwenye finali.
Okay. Na tunaona kuwa watu wengi wanaweza kapendelea kujua ni mchezo gani ambao mlitumia 4-4-2 au ilikuwa mchezo gani, plani gani ambayo nyinyi mlitumia kwa siku ya leo?
Sie tulitumia 4-4-2.
Okay, amkubadili mwanzo mwisho ilikuwa hiyo.
Hapana, ndio.
Asante sana, tunashukuru kwa haya machache.
Asante sana.
Kama ulivyosikia, hayo ni machache kutoka kwa nahodha wa timu hii ya Orthographe ambao wao ndio walitoka washindi kwenye mechi hii ambao walikuwa na wapinzani wao wa Vijana na walibahatika kupata ushindi kwenye hii mechi. Lakini endelea kutizama AC Company TV kwa mengi zaidi. Unaweza kujitambulisha?
La, naweza kujitambulisha kwa majina, anaitwa Blaise Kisombola.
Tunasikia sauti imeenda, labda nini tatizo?
Tatizo ni kutumia katika mechi ambayo ilikuwa leo.
Okay.
Nilifanya kazi ngumu sana. Wewe unaona mwenyewe mechi uliona kazi ilikuwa ngumu. Ila inabidi kusema kwa sababu wachezaji ili wasikie nini unapoongea ili nao watumike. Kusema nao inasaidia mechi.
Japo ushindi lakini itilafu hazikosage. Je, ni itilafu gani ambayo nyinyi mlikuwa nayo kwenye timu yenu?
Itilafu hazikusaki wachezaji wangu, ila nitakwambia mazoezi ilikuwa madogo. Na ndio vijana walikuwa wachezaji wazuri, walikuwa wanatumiliki na tukawa kama tunateseka hivyo. Lakini tuliteseka kwa sababu tupate ushindi. Yeah, kwa sababu mtu anataka ushindi lazima uteseke. Ndio itilafu tulikuwa nayo kukosekana na mazoezi. Lakini kwa sasa tunakuja. Angalisho kwa mbele.
Kwenye fainali wategemee kuwaona?
Hapo sio na shaka. Niko tayari sana. Finali wewe sema hapo Orthographe iko tayari kufanya finali.
Asante sana. Hayo ni machache kutoka kwa ambaye ni coach wa timu ya Orthographe ambayo ameyaongea kwenye AC Company TV, lakini twende upande wa pili pia tupate machache. Hujambo?
Jambo journaliste, mimi ni kocha Pele, kocha Baba, kocha Vijana Prestige.
Unaweza kujitambulisha pia? Asante sana. Tunaona kwa siku ya leo labda mechi ilikuwa tofauti sana na labda vile ambavyo nyinyi mlipangilia. Tofauti ilikuja ni kwa nini?
Tofauti ilikuja kwa sababu goalkeeper ambaye tulikuwa naye amepata ugonjwa ndani ya tere, na hapo ndo kwenye kulikuja udhaifu wetu na kupata ile goli wenzetu kutuingiza. Amegonjwa ndani ya uwanja.
Yaani mwanzoni tu huko alikuwa mzima, lakini alipofika uwanjani ndo akaumwa.
Kila kitu kilikuwa kizuri na tulikuwa na tegemeo kubwa kuganya hii match, lakini goalkeeper alivyofika ndani ya uwanja Akagonjwa, afu ile ilisababisha yeye kupata udhaifu kidogo na kuingizia lile goli.
Pia tumeona mmemchezesha mchezaji ambaye ni wa timu ya taifa ya Congo, Leopard, ambaye anaitwa Linda. Ni kwa nini mmeamua kumchezesha?
Yule kwa sababu ni mtoto wa nyumbani na hii ni tournoi sio league, na ameanzisha mchezo wake mbele ya kwenda ku Leopard, alianza kuvijana. Na ndio maana alipenda aje kwanza aoneshe mchezo wake wa mwisho kwa timu ambapo ilimzaa, timu ya baba yao ndi timu ya kwao.
Labda kuna kiasi chochote cha fedha ambacho aliwaomba ili acheze kwenye mechi hii?
Hakuomba chochote kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, ni mzaliwa wa hapa na hii ni timu yake ambayo ilimlea tangu utoto, na hatukumpa chochote.
Timu ya vijana ilikuwa na mchezo mzuri lakini hamkupata bao. Ni kwa nini hamkupata bao?
Hayo ni matokeo, tulijua kabisa timu ya vijana tulitayarisha vizuri, hata sisi wa kocha tuliprepare vizuri, lakini inafikianaga tu sisi kukosa kuganya maji. Lakini tulikuwa tumeshinda tangu mwanzo mpaka mwisho, tulidomine je, lakini hapa mwishoni lile goli tukashindwa kuliingiza kwa sababu ya udhaifu kidogo ulitokea ndani ya wachezaji.
Watu yani nini ambacho watu wategemee kwenye mechi ambazo zinakuja huko mbele?
Kwambia watu wategemee kwa sababu sisi tuna mchezo mzuri, tuna walimu wazuri na tuna kamati nzuri, na wafano wote vijana tunawaambia wawe standby, wawe pale kwa kusutenire kipa yao ya vijana.
Wewe kama kocha, kuna watu ambao wanaongea kuwa marefari hawakuwa wazuri, yani uamuzi haukuwa mzuri. Wewe kama kocha una lipi la kuongea kuhusiana na hilo?
Ndiyo, kuna sehemu fulani tuliona kosa ya referee, aliegemea upande wa wenzetu pale, lakini ile kusababisha sisi kushindwa hii match. Hii match tulishindwa kwa sababu goalkeeper wetu aligonjwa ndani ya uwanja.
Na ndiyo iliyompelekea sababu ya kufungwa bao lile.
Ndivyo, wakati alipata udhaifu aligonjwa ndani ya uwanja, tukasababisha kufungwa lile goli. Lakini mechi zingine tutacheza vizuri na tunategemea kuendelesha hii tournoi na tutaendelesha na tutaibeba hiyo kupa, tujatoa kitumaini.
Asante sana, tunashukuru kwa haya machache.
Asante wana journalist, nashukuru na mimi.
Asante sana. Kama ulivyosikia hayo pia ni machache kutoka kwa coach wa timu ya vijana ambayo alikuwa akiyazungumza. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Twenzetu nje alafu tuone watu walivyofurika, japokuwa bado wamepungua kutokana na vile ambavyo mechi imeisha. Mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Huu ndio yani nje ya uwanja ndiko ambavyo ndivyo vilivyo hivi, kutokana na watu ambao walikuwa wengi ndani ya uwanja kushuhudia mechi ambayo ilikuwa kati ya Orthographe pamoja na timu ya vijana, na matokeo yalikuwa ni 1-0. Sasa sisi kama AC Company TV hatuna tena la ziada zaidi tu ya kukutaka tukutane tena kwa mara nyingine kwa wakati mwingine kama Mwenyezi Mungu akitujalia. Mimi ni Abdul Juma na nyuma kamera yupo KL. Asante, bye bye, ciao.